Halo, karibuni nyote katika channel ya Bright Pendo. Leo tutakwenda kupika biriani yenye mchanganyiko wa mayai. Ninaomba kama wewe ni mgeni, bonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe na kisha utabonyeza kengele inayotokea baada ya neno hilo subscribe ili uweze kupata notification ya video zingine zitakazofuata. Karibu.
Katika upishi wetu wa leo, mahitaji yetu ni haya hapa. Hizi ni nyanya nimezikatakata, lakini kama ukipenda wewe unaweza ukazisaga tu, inakuwa ni vizuri zaidi. Hivi hapa ni viazi. Mimi nimeamua leo niweke viazi kidogo, napenda zaidi viazi. Hii hapa ni hoho, pilipili hoho. Hii hapa ni curry powder kijiko kimoja. Kitunguu saumu na tangawizi nimechanganya pamoja. Chumvi kiasi kwa ajili ya ladha, nyanya ya kusaga ile tomato paste, na hii ni pilipili manga. Nimeweka na karoti hizi hapa nimezikatakata kidogo, mafuta ya kupikia, rangi ya chakula na mayai na maji kwa ajili ya kupikia. Twende tukaanze kupika. Naweka mafuta kidogo kiasi. Naanza kuweka viazi. Tutakaanga viazi vyetu kwa muda kidogo kama dakika moja, dakika mbili ili vilainike. Nahitaji nivikaange kwanza hivi ili iwe rahisi kulainika, kwa sababu viazi kidogo ni vigumu kuliko viungo vingine. Naona viazi vyetu vimekaangika kiasi cha kutosha. Nitaongeza vitunguu. Nitaviacha na vyenyewe vikaangike mpaka vipate rangi kidogo ya brown. Naona vitunguu vyetu vimeanza kuwa vya brown. Baada ya vitunguu vyangu kuwa vya brown kiasi hiki, nitapunguza kidogo. Nitapunguza vitunguu kiasi, nitaviweka pembeni. Alafu baada ya hapo nitaweka carrots. Nitaongeza carrots na zenyewe nitaendelea kuzikaanga kwa muda wa dakika 2-3. Na karoti nazo zimeanza kuiva. Nitaweka nyanya. Ninaongeza nyanya, naendelea na kukaanga. Nitafunika ili nyanya ziweze kuiva vizuri mpaka zijitoe maji, zifikie hali ya kujikaanga. Tutasubiri kwa dakika 2-3 mpaka nyanya zitakapokuwa zimesinyaa, basi tutaendelea na hatua inayofuata.
Nitakuwa nafunua naangalia na kugeuza ili kwamba ni nyanya zisije zikawa zimeshika chini. Tutaendelea kufunika mpaka zitakapolainika. Nyanya zimeanza kulainika tayari, naona zimeanza kujikaanga vizuri. Baada ya hapo nitaweka hoho. Napenda kuweka hoho kwa kuchelewa kidogo kwa sababu hoho ni rahisi kulainika. Nitaweka pia na viungo vingine vilivyobaki. Nitaweka tangawizi na vitunguu saumu, curry powder, pilipili manga au peppercorn na nyama na nyanya ya kusaga paste pamoja na chumvi kidogo. Baada ya hapo nitaongeza maji kidogo na kuacha mchanganyiko wangu uendelee kuiva. Nitafunika ili viungo viendelee kujichanganya vizuri. Nitaacha ichemke kwa dakika 2, kisha tutaendelea na hatua nyingine. Okay, naona imechemka kidogo. Nitaongeza mayai na kisha nitafunika tena ili yaendelee kuiva pamoja. Nitafunua. Naona mchanganyiko wetu unaendelea kuiva vizuri. Nitaacha maji yapungue tena. Naona maji yamepungua kidogo, yamebaki kiasi cha kuivisha mchele. Sasa naenda kuweka mchele. Mchele huu niliuchemsha kidogo, lakini haukuiva. Niliuchemsha tu kidogo. Nitaweka na vitunguu vile nilivyovipunguza saa zile. Huwa napenda testi yake isikike. Namalizia na mchele uliobaki. Baada ya kumaliza kuweka mchele, ninaweka rangi yangu. Baada ya hapo ninafunika. Nitaongeza maji kidogo, nafunika ili uendelee kuiva tena vizuri katika moto mdogo. Kufikia hapa, chakula chetu, biriani yetu ya mayai iko tayari kwa kuliwa. Asanteni na washukuru kwa wale ambao wanaendelea kunisapoti katika kusubscribe.
Karibuni tena katika video zingine zinazofuata. Kwa heri.